Hamjamboni, hamjamboni wa ndugu, hamjamboni marafiki zangu. Nimerudi tena hapa tuweze kuzungumza machache. Najua masaa imeenda ama muda ni mdogo sana wakati tunapozungumza. Wengi huwa na shughuli tofauti za hapa na pale, lakini wakati tunapozungumza najua kwamba kuna wale ambao wanabahatika sana kuweza kujua moja, mbili, tatu kuhusu kampuni yetu ya 4Life. Kwanza acha niwaambie majina, naitwa Caleb Muvugizi, namba yangu ya simu 0721999298. Hapo utanipata kwa WhatsApp na hata kwa Telegram pia tutapatana, na hata sehemu zingine ambazo tunatumia hapa kwa internet tutaweza kuwasiliana. Ninapofika hapa kwenye nafasi hii tuweze kuzungumza kuhusu kampuni yetu ya 4Life. Najua wengi mmeshanijua ama mmeshasikiza mazungumzo yangu na tumeweza kuzungumza kidogo tu, bado kampuni hii ni kubwa sana, ni pana. Ninapofika tarehe kama hii ya kwanza ya mwezi, leo ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026. Tunataka tuzungumze sana. Ni kusema saa hii kila mtu ama kila memba wa kampuni ya 4Life, ni kusema tumeanzisha upya sisi wote, tumekuwa kama tuseme wageni. Ranka zetu zimeweza kuwa zimefungwa mahali, ndiyo unaitwa ranka yako, nafasi yako ambao ulipewa ama ulifikia kulingana na ile kazi uliyofanya. Lakini tunapofika tarehe 1 ya mwezi huwa tunaanza sisi wote, kama vile nilivyowaambia kwamba lazima kila mwezi ununue point 100. Point 100 LPs ambazo tunasema ni LPs kwa kampuni ya 4Life. Hapo ukishanunua hiyo ama ukishafikia kwa hiyo point 100, ndio sasa unafungua, ni kama kufungua duka yako, unafungua milango yako. Lakini wakati unaponunua hiyo point, ni kusema utapata product, utapata bidhaa kutoka kampuni ya 4Life, nayo italingana na ile ambayo unahitaji. Sasa ni kusema kila mara sisi huwa tunakimbia, ni mwendo. Maisha mnajua vile ilivyo, ni kila siku. Ni kila siku, si maisha ya kusema tumefunga ama tumelala. Lakini tunapoendelea kuwa katika mwendo ni kukimbishana na safari ambayo tunayo. Ndio maana waliweka wakasema kila mwezi lazima kila mtu anunue product zetu za 4Life, Transfer Factor ama yoyote ile ambayo inayokupendeza, tuseme kama hii fibro inayosaidia mishipa ya mwili ama inayosaidia mifupa ama inayosaidia afya yako kuwa sawa, na inakusaidia ndiyo uweze kuwa na nguvu za kuweza kutembea kufika huku na huku. Nimekuja hapa tena tuweze kuzungumza nikiwaambia kwamba kuna wengi wamenufaika sana, wameweza kupata faida kupitia kampuni hii. Imeweza kubadilisha maisha ya watu wengi ulimwengu mzima, kila nchi ama kila continent kuna watu ambao wameweza kubadilisha maisha yao kupitia kampuni yetu ya 4Life. Kama wewe hujachukua hatua ama hujachukua uamuzi wa kuja tuweze kushirikiana, tuweze kuwa pamoja katika kampuni yetu ya 4Life, naweza kualika leo ndio siku yako uweze kufika na uweze kujua sana vile kampuni inavyoendelea. Watu wengi wameendelea kupona ugonjwa wa kimwili, afya inakuwa ni sawa, kiuchumi inakuwa ni sawa, Maisha ya kuishi na watu wengine unajihisi vizuri na hakuna shida ama mgogoro, mzozano, kwa sababu kuna biashara nyingi watu huwa wanatoa pesa zao na hawawezi wakarudi tena kupata pesa zao. Pesa zinapotelea mahali wameziweka ama kwa zile vitu ambavyo wamenunua. Sole. Mtu anaenda mahali kufanya biashara ama anaagiza vitu ambavyo hajui kwamba atapata soko ama atapata wateja. Hapa sasa nataka kuanza masomo ya kufundisha watu ama kuelezea watu juu ya Kiswahili. Tutakuwa tunaongea Kiswahili sanifu. Tutakuwa tunajua jinsi ya kuongea ama jinsi ya kuita watu ndio tuweze kuwa pamoja. Sasa leo ninaposema hivyo kwamba kuna watu wengi wamebadilisha maisha yao na maisha yamebadilika kiafya, kiuchumi, kuishi pamoja na watu, jinsi ya kuzungumza na wengine, jinsi ya kuishi na wengine. Wewe mwenyewe unapangilia maisha yako. Unajua leo niko hapa, lakini kesho lazima nifuke mahali pengine. Na watu wengi wamezoea kufanya biashara zile ambazo wao hawajui zinatoka wapi, zinafanya nini. Anaenda tu ananunua na anaweka kwa soko, na wakati imekosa wateja, inakuwa sasa ni wewe mwenyewe kufikiria jinsi utaifanya. Unafikiria jinsi itakavyokuwa, utapeleka wapi, na hutatumia. Hutatumia, hutakula, hutavaa, hutaweka mahali. Inakuwa sasa unachanganyikiwa kwa akili yako. Wengine nao wameenda wameajiriwa, anafanya kazi tarehe 1 mpaka tarehe 30, mshahara wake ni ndogo sana. Anaanza kujiuliza, nitafanyaje? Nitafanya nini ndio niweze tena kurudi katika hali ambayo ninayoishi. Wengine wanafanya biashara na kampuni ambazo hazina leseni katika nchi tofauti ama katika ulimwengu mzima, tuseme hivyo, zenye hazijulikani. Kampuni inatengeneza leo, kesho imepotea. Leo tuko pamoja, kesho hatuko pamoja, wanakuletea nyingine ndio waweze kupata pesa kutoka mfukononi mwako. Wanajua ndio waweze kushika ama kupata ile pesa yako, wanakuletea kitu ambacho hakitakusaidia, lakini tayari umeshafanya nini? Umeshanunua na tayari umewapea pesa zako. Na baki tu ni wewe kuhangaika na kujiuliza imekuwaje, nitafanyaje? Lakini kampuni yetu ya 4Life inadumu, inakaa vizuri, inatengeneza mwili vizuri. Kwa wamama nywele inawasaidia, inakuwa smooth, inakuwa mzuri sana mpaka watu wanashindwa ni nini, na inakuwa ni natural. Mnajua vitu nyingi sana wakati unapoweka kwa nywele zake, kesho yake akikosa inaanza kung'oka ama inaanza kukatika katika. Mwili ngozi anapoipaka mafuta fulani, nayo inaanza kumenyeka menyeka, inaanza kuharibika, uso wake inakuwa ni kitu nyingine. Wengine unakuta afya yao kwa sababu amekosa zile bidhaa ama ile product ambazo amenunua, mwisho kesho hakuna nafasi ya kutembea. Sababu gani? Kwa sababu mwili wake umeharibiwa na zile vitu ambavyo ameweka ndani mwake. Ndio maana wakati unapoenda hospitalini wanakupea madawa, wanakuambia utatumia hivi, utatumia hii, utakuwa hivi. Na wakati unapokosea, jua wako imefika. Jua maisha yako umeiweka taabani, umeiweka katika ajali isiyoweza kutibiwa. Utakuta wengine wamelemaa, amekuwa sasa mkono haifanyi kazi, au kichwa yake imeharibika, ama tumbo yake inakuwa ni kitu nyingine, ama mguu, viungo vyako vinaanza kuwa na shida, taabu, mchana, usiku, hakuna maisha tena. Lakini sasa acha niwaambie, kwa sahi Hakuna mahali pengine panapoaminika, hakuna mahali pengine unaweza kuhisi ama kupata afya nzuri kama katika kampuni ya 4Life. Niliwaambia kila mahali unapoishi, njooni tuweze kuwa pamoja. Tukiwa pamoja, tukifanya pamoja, tukiwa mandugu grupu moja, najua tutaendelea na tutafika mbali sana. Nimezungumza kuhusu kampuni ama bidhaa zetu za Transfer Factor. Transfer Factor ni moja yao ya hii bidhaa ambayo ni muhimu sana, ambayo ni muhimu sana unaoitumia. Unaotumia hizi mbili tu ama moja ama tatu, nne, tano, ndugu yangu, jua wewe mwili wako ni sawasawa. Najua kuna wengi ambao wananiona hapa kwenye kamera ambao walikuwa wananijua hapo awali wakati uliopita kwa miaka 10 ama miaka 20 ama miaka 15 ama miaka 5 kutoka hapa kwenda nyuma, wanajua mimi ni nani. Hata wengine labda hawatanifahamu, hawatakumbuka huyu alikuwa ni nani. Kwa sababu gani? Sababu maisha tunapoendelea ni lazima yaendelee kubadilika. Lakini imebadilika kwa nini? Kwa sababu mimi nimepata kampuni ambayo inanifaa, ambayo inanijali, inaniletea afya nzuri, inaniletea nguvu na hata kuweka akili yangu inaweza kuwa haina shida tena kufikiria vitu ambavyo sitaweza kupata suluhisho. Acha niwaambie ndugu zangu, wakati tunapozungumza hivi, tunajua watu wengi wamesumbuliwa sana na magonjwa fulani fulani. Na hayo magonjwa labda hutapata suluhisho kwenye hospitali. Kuna wengi wanaenda mahospitali haya makubwa makubwa, lakini wakati wanapofika huko anaambiwa kwamba tumekusaidia kwa muda mrefu, lakini kwa saa hii haiwezekani, imeshindikana. Suluhisho ni gani? Amekusaidia nini? Anakuambia enda nyumbani ukamalizie safari yako huko. Lakini acha niwaambie kwa saa hii katika kampuni ya 4Life, imani kamilifu na kupona na kuwa mtu mzima na kuendelea na project zako zote zile ambayo umefikiria. Ndio maana tunawaambia kuna product ambazo zinaitwa Record inayokusaidia kwenye mawazo yako, unafikiria vizuri, unalala vizuri, unaamuka bado project zako ziko sawasawa kwa line. Unatumia Reovida, bado unajihisi vizuri sana unapolala, unaamuka ukiwa unasikia mwili wako ni sawa. Wale ambao wana shida shida kwa mwili wao, wana majipu ama mavidonda vidonda, kuna wale ambao wanaumia kidogo tu, inabidi tu waondoe hiyo kiungo moja, lakini acha niwaambie hiyo si kutibu, hiyo ni kuua, hiyo ni kumaliza mtu. Unamkata mguu, unamkata mkono, unamtoa jicho, unamtoa meno, hiyo bado si kutibu. Tumewahi kutolewa meno, nikifungua mdomo labda nimetolewa hapo mbeleni, lakini kwa sasa mimi najivunia kuhusu kampuni ninayo. Lakini sasa acha niwaambie, tumewaambia hapo mbeleni kwamba hapa mahali tunapoelekea ni mahali pagumu sana. Ulimwengu mzima, ukifikiria ama ukisikiza redio ama ukisoma habari kwenye simu yako ama ukichukua gazeti ama ukiwa na mashine laptop, utasikia kwamba ulimwengu mzima umo katika hatarini. Umo katika hatarini. Saa hii kwa saa hii tunasikiza kwamba kuna vita katika Russia na Ukraine. Hapo ndipo kulikuwa kunatoa ngano kwa wingi katika ulimwengu mzima. Ukraine ilikuwa inatuma ama inasambaza ngano kiwango ambacho nchi nyingi haziwezi zikafikia. Ndio maana tumeona unga ya ngano ama mahali pengine Imekuwa ni tabu, imekuwa shida watu kujimudu kununua hiyo unga. Kwa sasa tunasikiza vita katika Afrika, wengi wanakosa amani, wanaanza kutoroka, anashindwa na kutembea sababu ya magonjwa fulani, sababu ya shida zingine ambazo yeye alikuwa nazo. Kwa saa hii hana suluhisho, hana suluhisho kwa vyovyote vile. Kwa saa hii ukifikiria ama ukisikiza watu wengi, unasikia kama tuseme USA imesimamisha makampuni ama project ambazo zilikuwa zinasaidia watu wengi sana. Tuseme kama USAID. USAID ilikuwa ina support, ilikuwa inasaidia Afrika ama ulimwengu mzima kiafya. Walikuwa wao ndio wa kwanza kutoa pesa zao. Hii Umoja wa Mataifa, USAID ilikuwa inasaidia. Upande wa elimu kwa nchi nyingi walikuwa wanasaidia. Upande wa kiaskari kijeshi walikuwa wanasaidia. Hiyo ndio tunasikiza kwamba USAID ilikuwa inasaidia, hata ndiyo iliwezesha Amerika kuweza kutawala ulimwengu mzima, kwa sababu hiyo ndiyo kitu ya kwanza ilikuwa inatumia. Lakini kwa sasa wamefunga. Wakati wamefunga hiyo USAID, hiyo ni njia moja ya usaidizi ilikuwa inatolewa ulimwengu. Sasa saa hii niambie, watu maelfu na maelfu ulimwengu mzima wanafanya nini? Hiyo ni shida, ni taabu. Kwa nini? Sababu hawakujiwekea akiba ama hawakujiandaa mapema, hawakujua jinsi ya kujipangilia. Na mimi nikiwa mmoja wao, saa hii ninaozungumza na nyinyi, nataka tubadilishe maisha yetu. Saa hii tunasikiza kwamba USA, Israel wamepigana na nchi ya Iran. Wamepiga Iran. Iran ndiyo ilikuwa nchi tajiri kwa mafuta. Petrol ilikuwa inatoka huko. Sasa wakiwa tayari wamefunga hiyo njia ambayo ilikuwa inapeleka hiyo mafuta, sijui watu watafanya nini. Ndugu wapendwa, tujiandae mapema, tujitayarishe, tujue jinsi ya kuweka akiba katika mwilini mwetu. Hii tunasema ni kama vile ngamia inapoenda kwa maji, inapoenda kwa mto, huwa inakunywa maji ambayo itaisaidia kwa muda mrefu wakati wa kiangazi. Kitambo ngamia ikufe sababu ya kiangazi, itakuwa kabisa imechukua muda mrefu. Nawaambia njooni tuweze kuinua kinga za mwili wetu ziweze kuwa sawa, iweze kujua wakati hatuna vile ambavyo tulivyokuwa tukiishi, na itatusaidia. Naweza sema hivyo, watu wengi wanasema sababu ya umaskini ama nini, eti kuna nini itatusaidia nini? Inasaidia mwili wako kutambua, kujua mabadiliko ambayo wewe umeingia. Ukiwa na afya nzuri, hautakufa kama yule mwingine, hautahangaika kama yule mwingine. Mimi nikisema nitoke hapa niende kilomita 20 ama kilomita 50, najua sina shida, sina taabu yoyote, sina kizuizi cha kuweza kunizuia nisifike mahali ninapotaka. Acha niwaambie jambo lingine, wakati umefika ambao tunastahili kujiandaa mapema, tuanze kujua jinsi ya kuishi mahali ambapo pana usalama, sababu ya vita ambavyo vinalengalenga hii manyumba makubwa makubwa ya kifahari. Hapo mbeleni watu walikuwa wanaishi maisha ambayo hayakuwa na shida yoyote. Unakuta mtu amefunga kanyumba yake, akitaka kuingia anainama, anapiga magoti chini ndio aweze kuingia. Hapo walikuwa wanakula mitishamba, wanatumia vitu vya asili. Unakuta mtu yuko na nguvu, hana shida zingine kama shida ambazo tunazo kwa saa hii. Ukiona stima inapiga macho, simu ndio hiyo inaongeza kwa macho, laptop ndio inaongeza kwa macho, TV nayo ndio hiyo inachangia vitu nyingi, unaona zinaharibu maisha yetu. Sasa tuanze kujifunza, tuanze kutoa tena ama kutafuta kuzoea maisha ambayo itatupea nguvu, ambayo itatupea mwili wako unasikiliza vizuri jinsi ya kuishi katika kila hali. Nimesema mengi, lakini ninataka tuwarudie kidogo Kuhusu wakati ambao tumefika. Nataka kuamsha watu, nataka kuambia nunua pointi 100 ama ukuje ujiandikishe kama wewe bado hujaingia katika kampuni ya 4Life. Kwa wale ambao wameingia, ndio naweza sema tumefika mwanzo wa mwezi, leo ni tarehe 1, ama tumefika mwisho, kesho ni tarehe 2, na tuanze sasa kuactivate account zetu. Tuanze kuandika watu, tuanze kuongea na watu, uambie umuhimu wa kutumia bidhaa zetu za 4Life. Uwaelezee umuhimu, faida ya kuweza kukinga mwili wetu. Tunasikiza kila nchi, kila serikali ya kila nchi inasema, inaweka mikakati ya kuweza kuweka bima, watu wajiwekee bima ya maisha, watu waanze kuwa na mazoefu ya kuweza kusema nitajiwekea akiba ama bima ya maisha yangu. Nyumba yako naiwekea bima, gari yako naiwekea bima, watoto nawekea bima ya shule ama maisha mengine. Lakini kwa kampuni yetu ya 4Life yote yamo ndani mwake. Bima ya maisha utakuta mkiwa afya, hamtakuwa mnagonjeka kila saa. Ndio hii sijui tumbo imeuma, sijui mgongo umeuma, sijui kichwa kinauma, sijui ni nini nini, vitu kama hivyo. Unakuta mtu ameumia kidogo, inakuwa ni shida kupona. Unakuta mtu anaugua mgongo haponi. Lakini juzi nilishangaa, acha niseme kitu kidogo, nilikatwa na mabati, nilisema hivyo kwa video nyingine, lakini kwa siku mbili tu, siku mbili tu ama tatu, nilikuwa tayari nimepona. Sababu ya nini? Kwa sababu nimetumia transfer factor. Niliwaambia nitaweza kualika watu ambao tutazungumza nao waweze kutupea ushuhuda ambao utatusaidia. Acha niwaambie, saa hii watu imani imepungua, imekwisha. Kuamini imekuwa ni vigumu. Wanapenda waone amefika katika hatari, akiona hiyo hatari na macho yake ndiye anaanza kujiuliza nitafanya nini. Anaanza kuita sijui simu, sijui aende na mguu ama achukue gari, sijui aanze vitu kama hiyo, anaanza kusumbua watu. Lakini tuingie tafadhali, njooni karibu tuweze kuwa pamoja katika kampuni yetu ya 4Life. Tutakuwa na umoja, tutakuwa na ushirikiano pamoja sisi wote, na tutafika kwenye tunataka kufika. Asanteni, karibu sana, tuwe pamoja na tutabarikiwa. Asanteni.